Vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye exclusive interview mbele ya kamera, moja kati ya dansa ambaye anafanya vizuri kwenye kiwanda cha burudani ndani na nje ya Tanzania. Mambo shwari, uko vizuri, fresh kabisa, noma sana.
Poa, shwari, vizuri kabisa. Yep.
Nimeona juzi kati umeposti safari, tumehamia na kwenye kuimba.
Wewe umesikiliza? Umesikiliza?
Tumehamia na kwenye kuimba.
Nikuulize, wewe umesikiliza? Wewe kama mwandishi wa habari umeona safari umesikiliza ama umechukua kichwa cha habari?
Nimesikiliza nikasikia beat.
Ukasikia nini? Yeah, hiyo ndio jibu. Ni beat tu. Yes.
Haufikirii kuimba?
No.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi sio mwanamuziki.
Kuna watu walianzia kwenye udance lakini baadaye tukaja kushuhudia wanaingia kwenye kuimba. South pia tunashuhudia huko, hata hapa pia Bongo kuna baadhi ya madansa ambao walikuwepo kwenye dancing lakini sasa hivi pia wana dance na kuimba.
Yeah.
Hujafikiria kuingia?
Na sijafikiria kabisa. Kwa sasa hivi hapa.
Kwa nini?
Kwa sababu tu sio lazima niwe sawa na watu wengine. Mimi nimejaribu, nataka kuwa mimi kwenye upande wangu. Kwa kuna vitu ambavyo navifanyia kazi, muziki hapana.
Ndio.
Yes.
Noma sana. Lakini pia naweza kusema kwamba wewe ni moja kati ya dansa ambaye kwa upande wa wanawake uko unafanya vizuri na unasafiri nchi mbalimbali. Juzi uliposti uko Dubai, mara sijui wapi na nini na nini, vitu kama hivyo. Huenda dansi imekufanya uende kwenye maeneo kama hayo na nini na nini. Bila dansi unadhani ungekuwa maeneo kama hayo unaenda kuzurura?
Hapana, dancing ndio imenifanya niwe nasafiri hivyo. Dancing unanijua kupitia dancing. So chochote kile ninachokipata, mafanikio yoyote, safari zangu zote zinatokana na dancing, yes.
Yeah.
Yeah.
Nikikwambia unihesabie kwa mwaka huu mpaka sasa hivi, huu ni mwezi wa 10, umesafiri nchi ngapi?
Kwa mwaka huu sijasafiri sana kwa sababu nilikuwa najaribu kusave pia pesa. Kwa hiyo naweza sema nimeenda Ghana, Kenya, Uganda, UAE, Dubai, nimeenda na Singapore. So nchi tano.
Kwani ukisafiri ukaenda nje ya nchi unatumia gharama zako, hakuna mtu ambaye anayekulipa? Labda watu wamekuita, bwana Angel, njoo sisi tunataka tufundishe kucheza. Unatumia tu gharama zako kila safari.
Sio kila safari natumia gharama zangu. Kwa mfano kama nilivyoenda Singapore sijatumia gharama zangu. Lakini nchi zote nilizoenda, Ghana pia sijatumia gharama zangu, Kenya sikutumia gharama zangu. Kenya ilikuwa ni mwaka mpya ile, unahesabu kama mwaka huu ama unahesabu kama mwaka jana?
Mwaka mpya. Mwaka mpya tunahesabu kama mwaka huu.
Okay, so yeah.
Hadi mkaenda na Alikiba ile.
Yes. Lakini Uganda nimejigharamia, pamoja Dubai nimejigharamia. Japokuwa nilivyoenda kule nimefanya classes ambapo pia imeniingizia kipato kidogo. So yeah, kuna safari nyingine nimeziandaa mwenyewe, kuna nyingine. Kwa nyingine kama investment, you get, yeah.
Yeah. Noma sana. Ndani mule kwenye interview kuna kauli ulisema kwamba madansa hamthaminiwi na nyenye pia mnajiweka chini sana. Na sasa hivi tunashuhudia madansa wengi wanaibuka, wanacheza na wanafanya vizuri sasa hivi. Unadhani waongeze nini alimradi tu thamani ipande kutoka pale ambapo ilipo and then iende level za juu, iwe ni moja kati ya tasnia ambayo inalipa zaidi kama ambavyo tunavyoshuhudia kwa wasanii na kwingineko?
Mimi naweza nikasema madansa wajiinvestie. Unajua ukishajiinvestia na utakuwa na uchungu. Utataka tu ulipwe vizuri. So waendelee kujiinvestia, wajifunze vitu, wakijifunza vitu na wajipe thamani. Hivyo tu.
Unaamini madansa wengi wanatanguliza hela mbele kuliko kazi?
Yes, kwa Tanzania yes, alafu wanasahau ni na value ya kazi. Which is I don't say ni mbaya kutanguliza mbele pesa, lakini inabidi ujue ni sehemu gani unatanguliza pesa. Ujue ni wapi wa kujivalue na wapi pa kwenda wewe mwenyewe ili mradi ujipatie pesa. Kwa mfano mimi najisafirisha. Sipati pesa kuna wakati mwingine, lakini ninaposafiri napata opportunities nyingine. Yes.
Kwa sasa hivi unaweza ukajitoa muhanga kwa msanii wa hapa Bongo ukamfanyia kitu chake bila malipo yoyote.
Hapana.
Hizo level ushapita.
So, kusema level hizo shapita, I don't think nipo kwenye, ikisema kama level inakuwa imesound vibaya, lakini I don't think kwenye position nilionayo sasa hivi nipo kwenye position ya kuanza kujitangaza tena. No, kuna baadhi ya opportunities na yani labda sijui opportunity iwaje. Lakini sio tu ile normal tu bwana njoo kwenye video. Na kama hivyo no. Labda hiyo opportunity njoo kwenye video, lakini kuna role fulani ya kwenye video nimepewa. Yes.
Ndio.
Na unafikiri kwa wasanii wetu hapa Bongo tunashuhudia namna ambavyo wanavyotumia madansa kwenye kupromoti ngoma zao na nini na nini. Unafikiria siku moja msanii kutokea Bongo hapa anaweza kutumia madansa kutokea nje ya nchi na kupromoti ngoma zao?
Wanatumia.
Hiyo haiwagusi vibaya kama madansa ndani, mbona kama wametuacha?
Tena kwa mtu kama mimi ambaye ninajua kabisa wanalipwa shilingi ngapi, inaniuma sana. Kwa sababu mimi najua, mimi nafanya kazi na wasanii hapa Tanzania ambao na connect na dancers wengi wa nje. Kwa hiyo najua kiasi cha pesa ambacho wanawalipa wa dancers. Wanalipa hela nyingi sana, ambao hata nusu ya hiyo kiasi cha pesa hakiwafikii madancer wa Tanzania. So as for me naumia sana. Wengine hawajui kwa sababu mimi najua jinsi gani wanalipwa na ni wanawatumia sana. Oh, nyimbo imeenda viral na hisi imeenda viral hivi hivi. No. Wanalipwa watu.
Wanalipwa hela nyingi kuliko hata nyinyi.
Ndio.
Kama yupi ambaye alishawahi kulipwa hela nyingi mpaka ikakutouch?
Wanalipwa. Trust me, ukiona dancer mkubwa amefanya nyimbo ya msanii juu akalipwa. Yes. Ukimwona unamjua dancer yote East Afrika mkubwa hata nje kafanya nyimbo ya msanii juu akalipwa.
Ndio.
Yes.
Na nyinyi mnatumiwaga na wasanii wao?
Yes, of course. Okay, wanatumia ya.
Kwa hiyo hapo malipo kwa malipo. Na wao huwa inawatachigwa ni time moja.
Sijajua sasa kwa upande wao.
Mnalipwa hela nyingi kuliko wao.
Sijajua kwa sababu kila mtu sasa ana nini, ana price yake. Kwa sababu mimi price yangu mimi haiwezi kufanana. Kuna wengine wamenzidi followers. Kwa hiyo obvious mimi siwezi kuwa nalingana nao price. Kwa hiyo mimi na package yangu ambayo mimi sijui mwingine analipwa shilingi ngapi. Au labda yani kuna mtu, kuna wanao najua, kuna ambao najua wanalipwa less, kuna ambao najua wanalipwa juu. Lakini you can't argue. Unaona mtu mwingine analipwa hela nyingi kuliko yeye, ana deserve kwa sababu ana numbers wengi.
Yeah.
Ana influence kubwa, yes.
Ni style gani ngumu kuicreate kwenye genre ya music, ama piano, hip hop, singeli ama nini? Ni style gani ngumu hapo?
Hizo zote ulizozitaja hazina ugumu, lakini kuna mziki mmoja unaitwa kwangu mimi, kuna wengine ni Rice Kompa. Kuna huo mziki huo ni mgumu kwa upande wangu.
Ndio.
Lakini nyingine hizo zote ulizozitaja sio ngumu.
Ndio.
Kwa sababu ni field ambayo mimi ndo nimebase sana, yes.
Wasanii wengi wanakuletea kazi zao waandalie challenge na nini. Huenda kuna msanii alikuletea nyimbo yake akasema, hii challenge mbona kama kuiandaa ngumu. Ilishawahi kutokea hivyo? Na kwenye nyimbo gani?
Zipo lakini labda wengi ma underground ambao hawajulikani. Na ni labda wasanii wa nje huko. Wa bongo bongo hapa hamna msanii ambaye ashaniletea nyimbo ngumu ngumu ikanishinda. Nikasema bana hii ngumu imenishinda no.
Sawa.
Ah, Kilipo.
Kwenye Kilipo
Kilipo kanipa nyimbo yake ya kompa imenishinda.
imekushinda
Imenishinda, nimemwambia mimi imenishinda, nimemwambia lakini nitajaribu. Yes.
na alikuwekea mzigo mrefu sana.
Ikaniambia tumeongea sisi wenyewe tuna makubaliano yetu. Yes.
Sasa mbona kama umepoteza dodo chini ya mwembe?
No, hamna, kuna kitu kingine lazima uache watu wengine wafanye. Kama unaona sio lazima ung'ang'anie kila kitu. Kuna wengine ambao wanafanya vizuri watafanya.
Ndio.
Yes.
Yeah. Noma sana. Tunashuhudia namna ambavyo madansa mnavyojitambia, lakini pia tunaona mafanikio yenu si haba. Kama hivi ANGLE NYIGU ni moja kati ya dansa ambao upo kwenye tasnia kwa takriban miaka 10 na bado unaendelea kufanya vizuri. Kuna wengine wanakuja na kuondoka, lakini wewe uko pale pale. Umewezaje kumaintain hii kitu ambacho uko nayo mpaka leo hii unazungumzwa moja kati ya dansa mkubwa East Africa?
Focus na consistency. Mimi nimefocus na malengo yangu na bado naendelea kuwa consistent, kuendelea kujituma na kuendelea kufanya vitu kila siku. Sijakata tamaa. Hiyo.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mtoto wa kike kufanya kazi na mtoto wa kike inakuwaga ni ngumu. Wewe pia ni msanii ambaye unafanya kazi pia na ni dansa ambaye unafanya kazi pia na wasanii wa kike. Ni kweli ni ngumu kufanya kazi na wasanii wa kike?
Cause ni ngumu, makelele mengi, kubishana kubishana kwingi. Lakini mimi kwenye kazi nakuwaga naongea tu lugha moja ya kazi. So najaribu kwenda vile mtu anavyotaka. Tuna compromise vitu, mambo yanaenda yanaisha. Yes.
Unaamini ukiwekewa labda msanii wa kike na wa kiume ufanye naye kazi, yupi utakuwa kipaumbele kumchagua?
No, I can't choose. Unachaguaje pesa?
Yaani kimfano zimekuja kazi mbili kwa wakati mmoja.
No, siwezi kuchagua eti kwa sababu ya jinsia. Hapo sasa unataka uniweke tofauti na watu wa kike au wa kiume. No, I cannot choose. Hiyo ni kazi. Unachaguaje kazi?
Ndio.
Unachagua yoyote ambaye atakuwa na better deal, utaenda naye. Awe mwanamke, mwanaume, sawa. Yeah.
Na Baadhi ya watu wanachagua. Mtu utakuta ni amekuja underground lakini ameweka mzigo mrefu, lakini kutokana na brand ambayo yuko nayo dancer anasema mimi sifanyi naye kazi. Wewe ishawahi kutokea hiyo situation kwamba underground ikaleta kazi ukasema kwa vile underground mimi sifanyi naye kazi?
Na hapana. Mimi ni mtu ambaye nimetumwa hela, sijaikataa hela, so yeah, sijai.
Ni noma sana. Sawa. Angel Nyigu, kuna vitu vingi sana ambavyo unavyofanya, lakini tukija nje ya maisha ya udansi, wewe ni mtoto wa kike na nini na nini, kila mtu ana ndoto zake, wengine wanaishi hata siku moja na mwenyewe huo umefunga pingu ya maisha.
Yeah, kuna mtu ambaye atamani ndoa?
Kuna wengine wanasema mimi hapana sitamani.
No, hamna. Ndoa ni baraka kwa Mwenyezi Mungu na tumeambiwa tufunge pingu za maisha, so tuombe tu Mwenyezi Mungu, tulichopangiwa ndio hicho hicho, yes.
Ndio. Na kwa nini upende kuweka mahusiano yako labda public?
So kila kitu lazima kiwe public cha maisha yako. Wewe kila kitu watu wanakijua cha kwako.
Hawakijui.
Exactly. Mtu unachagua maisha unayotaka kuishi na mimi nimechagua maisha haya.
Yeah, noma sana. Nikikwambia hapa East Africa wewe ni dancer namba ngapi?
Sijui, mashabiki ndio inabidi mnirate. Kiamua kuniweka wa mwisho sawa. Vyovyote vile mimi napokea.
Kuna kauli moja ilizungumzwa japokuwa vishaongelewaga sana. Kama mwezi mmoja miezi miwili nyuma, kila mtu huwa anatetea ugali wake. Zuchu alisema kwamba Ashurey ni dancer nambari 1 East Africa. Ukipita pale kwenye ile comment, kwenye post ambayo ulipost, mashabiki wengi walicomment na kusema kwamba walikuwa wanakutag sana wewe, nadhani hata wewe mwenyewe uliziona zile tag. Wanakutag sana Angel Nyigu, Angel Nyigu, Angel Nyigu. Na kwenye interview yako moja nishawahi kusikia kwamba ukasema kwamba Ashurey ni kijana wako ambaye umemlea, umemfunza na nini na nini. Kusema vile kwa Zuchu kwamba Ashurey ni dancer nambari 1 na then mashabiki wakaja kukuchonganisha pale kwa kukutag na nini na nini. Wewe ulifeel bad ama uliona tu kawaida kwa sababu wewe ni mtu maarufu ambaye unakutana na situation mara nyingi sana, watu wana comment mbaya na comment nzuri.
Mi fresh tu. Ndio maana nilivyosema hivi, mtachagua nyinyi mniweke namba 1 au namba ya mwisho, vyovyote vile. Kama mashabiki zangu wamechagua kunisaidia kujibu sawa. Wamesema bwana yeye kweli bwana wewe ni wa mwisho, wa mwisho. Nyinyi ndio ambao inabidi mdecide. So mimi siwezi kujua niko kwenye position gani sasa hivi. So yeah, mi fresh tu.
Lakini wewe kwako wewe nafsi wenyewe inasema mimi namba ngapi?
Mimi ni namba Angel. Namba yangu mimi, yes, hiyo ndo namba Angel Nyigu ndo yangu mimi. Kwamba hamna Angel Nyigu mwingine. That's it.
Una tofauti gani na madansa wengine especially
Wewe mwenyewe si unaona lakini tofauti wangu. Mimi ni dancer, wote tunafanya kitu kimoja. So mimi ni Angel Nyigu, that's it. Tofauti ni kwamba mimi hamna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa Angel Nyigu. Na mimi siwezi kuwa mtu mwingine. So mimi ni mimi, wao ni wao, basi.
wale watu ambao umehitilafiana nao zamani ama uko unafanya nao kazi lakini sasa hivi hampo hamfanyi kazi, ikatokea siku wakaweka mzigo mezani, Angel njoo tufanye kazi, labda WCB wapi wapi, Zuchu ama Diamond ama nani, njoo tufanye kazi, uko real kabisa kwamba
Mambo ya fweza hayo jamani, nani anakataa? Mi fresh tu.
ndio. Alafu pia nilipita TikTok yako, kuna post ulipost ulikuwa unacheza nadhani kama nyimbo ya Zuchu, kitu kama hicho. Na Watanzania wenyewe ni watu wa kugombanisha watu siku zote. Watu wanakuambia kwamba sijui nani, yani comment najua na nini na nini zile.
Nimechunda najirudia.
Hivi comment kama zile ukiwa kama dancer wewe unazipokeaje?
Watajua wenyewe. Watajua wenyewe na maisha yao. Mimi nafanya kile najisikia kufanya. So nimefanya, atakayependa apende, asiyependa apende. Nimechunda sawa, niko juu sawa, niko chini, all good.
Wewe muhimu muziki mzuri unaucheza.
Hivyo tu.
Sasa hivi unasikiza ngoma za aina gani? Kimfano unatoka hapo unaenda home. Kwenye playlist yako labda kuna msanii gani na msanii gani ambaye unapenda kumsikiliza?
Leo naenda namweka Ayra Starr na nyimbo yake mpya na Rema. So hiyo ndo yangu ya leo. So mimi ni mtu ambaye sinaga favorite song, nyimbo nzuri naruka nayo tu. So lakini nyimbo ya Ayra Starr, shout out. Amazing.
Umewataja hapo wasanii wa Nigeria. Ayra, Rema pia wa Nigeria na stuff like that.
Ya bongo ngoja niangalie, ngoja tuangalie. Mimi nikipendaga nyimbo napendaga kuweka na weka Spotify na tunaangalia hapa.
Oja. Naiona friend zone hapo.
Kuna Friendzone nimeweka jana usiku, kuna Tia Miguu.
Ya, kwa hiyo unamsikiza Mama Amina sana.
I think nilikuwa na edit video, kuna nyimbo, kuna video moja nimecheza nyimbo yake. Hii, alafu kuna Changamka hapa. Ni mimi mwenyewe. Hii ni beat ya Singeli.
Hiyo ni singeli, unapenda sana singeli?
Hii ni beat yangu mwenyewe.
Yako.
Hapa kuna mambo kina hadi Msaga Sumu yupo hapa.
Sagasumu Top in Town Khadija Kopa, ujiulize. Lakini hizi za singeli taarabu zote hizi za especially za nyuma nyuma hizi niliziweka kwa sababu nilivyokwenda Uganda nilikuwa nafundisha singeli, so lazima u explain singeli imetokea wapi, wa play example, so ndio maana ziko kwenye playlist. Yes.
Yeah, noma sana. Hawajawahi kutafuta wasanii wa Kinigeria kwa sababu Tanzania hapo ni maarufu. Sio Tanzania tu, East Africa ni maarufu. Wasanii wa Kinigeria ama wasanii labda wa South Africa kukutafuta kufanya nao kazi nini?
Labda unaweza nisitafutwe na msanii direct, na watafutwa na timu zao. Kwa mfano kama juzi nilikuwa na promote nyimbo ya Patoranking. Nimetafutwa na mtu ambaye anaendesha ni manager yake hapa Tanzania. Alafu pia South Africa ndio hivi kulikuwa kuna maongezi ya msanii pia hivi karibuni. Nimefanya kazi na yule Sisley wa kwenye Koma Sava.
Yeah.
Yeah, nimefanya kazi na Mr Easy, yeye ndo alinitafuta direct. Yes.
Unadhani ndoto zako umezikamilisha?
Hapana, bado.
Una ndoto gani hasa kubwa?
Kubwa sana. Ndoto zangu kubwa, hamna mtu anasema ndoto zake public ili mniibie. Hapana.
Wewe unaogopa kuibiwa?
Yeah, no, siogopi.
Watu wanaiba hadi ndoto.
So siogopi, lakini unajua mtu ukisema ndoto zako na mipango yako, mtu ndo anapita mle mle. Wanasema sometimes hem, punguza kuongea ongea sana. Usiseme plans zako. Mtu unasemaje plans zako? Kama kuna mtu anasema plans zake, please I beg. Usiseme.
Ukaribu wako na madansa wengine wa hapa Bongo.
Mimi niko fresh, mimi niko friendly na kila mtu. Ninavyokuja ndo ninavyokupokea hivyo hivyo. Ukija na nyodo tutaenda humo humo. So mimi niko fresh sana na madensa wote.
Kuna madansa ambao wanakuletea nyota?
Wapo wengi kawaida.
Wa kike wa kiume?
Wote.
Wapo kwenye piki.
Wapo kwenye peak.
Unadhani kwa nini wanakuletea nyota?
Sijui wenyewe wana matatizo yao. Mimi sina shida na mtu.
Au ni wivu?
Sasa hapo sijui, mimi sina shida na mtu yoyote.
Ndio.
Yes.
Ya, ni noma sana. Angel ni shabiki wa Simba. Tukitoka huko tuje hapa kwa Simba. Wewe ni shabiki wa Simba na hata nilikuona pia Benjamin Mkapa kwenye Simba Day, ukashuti viclip na nini na nini, vitu kama hizo. Simba mnafanya vizuri sasa hivi kimataifa, na weekend hii mnakwenda kucheza mechi ya mzunguko wa pili klabu ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Nsingizini. Kama shabiki wa Simba, unaona timu yako inaingia hatua ya makundi
Tunapita inshallah, tunapita.
au sio?
Yes.
Na kule kwa Tanzania wa jadi umeona, lakini unaona wanatoboa
Sijui, mimi siongelei mtu. Ndugu zangu nina mashabiki wa Yanga, wasije wakanichukia bure. Sitaki, usinigombanishe na mashabiki zangu wa Yanga.
au sio?
Yeah, mimi nipo huku nafurahia tu timu yangu. Mimi sio
Mchezaji gani unamkubali Simba
changamoto. Si, wapo bwana.
kama hiyo?
Wapo. Next time nitakutajia. Next time nitakutajia, yes. Yeah.
Watu maarufu sasa hivi wapo wengi ambao wameingia kwenye kampeni, wengine vyama tofauti tofauti. Kuna wengine hawataki kuingia kabisa kwenye masuala mazima ya kampeni. Wewe kwa upande wako ipoje?
Tanzania oye.
Au unataka kuingia kwenye kampeni?
Bwana mimi Mtanzania bwana. Mimi Mtanzania nishakujibu.
Hauna itikadi na chama chochote?
Mimi Mtanzania. Mimi Mtanzania. Yeah.
Lakini chama chochote kikatokea kwambia Angel njoo tunataka tu utuvaibishe,
Wakitokea hapo ndo nitajua naenda wapi.
lakini hawajawahi kutokea kukufuata kwa sasa hivi.
Wametokea. Lakini kazi labda hazikupita. Yeah, kazi hazikupita.
Ndio.
Yeah.
Tarehe 29 tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Ukiwa kama star Angel Nyigu, unawaambia nini Watanzania? Wale ambao wanataka kuandamana nini, unawaambia nini?
Kapige kura, si mkafanyaje? Kila mtu ana uhuru wa kufanya kitu anachokitaka. Fanyeni mnavyovitaka. Unataka kupiga kura? Haya. Unataka kuandamana, utajua mwenyewe. Maana imeposti juzi watu wanasema Oktoba tuna nini, jaza nafasi za watu. Watu tunaandamana lakini sitokuwepo.
Bwana, big time sana Angel.
Big time, big time, shukrani.